Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari the Boss Lady amekuja na updates nyingine ambayo ni kali kabisa, ambayo nikaona sio kesi ni kudondoshee hapa kupitia Mkubwa Media. Kuna posti ambayo ameweza kuiposti Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaambia umma kwamba sasa hivi anataka kumfanyia surprise binti yake Tiffah, ambapo tunaona Tiffah ni mtoto aliyezaa naye pamoja na aliyezaa na Diamond, na tunaona mtoto huyu bwana anatakiwa apewe zawadi ya kiwanja. Zari anaelekea Tanzania kumnunulia zawadi ya kiwanja mtoto wake Tiffah ambaye kesho anatimiza miaka 10. Yaani kesho, siku ya kesho. Tiffah anatimiza miaka 10 tangu azaliwe. Kwa hiyo kwenye birthday yake kesho, Zari ni kama anataka kufanya surprise, na pia akaandika off to TZ to buy my baby girl land for her 10th birthday. By 18 she will sell it higher than the actual price. Hashtag billionaire mindset. Sasa kwa ambao hamjaelewa alichokuwa anamaanisha ni kwamba yupo njiani anaelekea Tanzania kumnunulia binti yake kiwanja na kwenye birthday yake ambayo atatimiza miaka 10, na anapofikisha miaka 18 ataenda kukiuza kwa bei kubwa tofauti na ile actual price. Kwa kama atanunua kiwanja mfano cha shilingi milioni 20, milioni 20, na hii post inaonekana kabisa iko kwenye ndege anaelekea Tanzania akitokea South Africa ambapo amefikisha miaka 10. Miaka 8 mbele hicho kiwanja ataenda kukiuza zaidi. Kuna hii inaitwa real estate. Unanunua kiwanja au nyumba kwa bei ndogo afu baadaye unaenda kuuza kwa bei kubwa. Ndio akili ya Zari. Of course ni mfanyabiashara. Katika watu ambao ni ma-influencer katika mitandao ya kijamii, Zari ana influence kubwa sana. Ni anafundisha madarasa pia ya biashara vitu kama hivyo, lakini pia anamiliki chuo chake kule South Africa ambapo kinahusisha na mambo ya business pia na mambo mbalimbali ikiwemo afya. Kwa binti yake Tiffah, maana yake siku ya kesho yeye pamoja na mama yake watakuwa Tanzania, maana yake watafika Bongo, na pia ataenda kununua kiwanja, na hicho kiwanja ni kwa ajili ya binti yake, na kwa namna moja ama nyingine anamnunulia zawadi hiyo ya kiwanja ili anapofikisha miaka 18 aweze kuuza kwa bei kubwa kabisa. Haya, baada ya kuzungumza hilo, mmoja anasema mimi nilipikiwaga wali maharage kama zawadi. Mashabiki hao anazungumza kuhusiana na zawadi. Unajua mtoto inapofika birthday yake inabidi umfanyie birthday party. Wengine ndo kama hivi mwanadada anasema kwamba alipikiwaga wali maharage kama zawadi. Unajua kama wazazi hawana kitu basi anaamua siku hiyo afanye kitu. Afanye kitu, na kwa namna moja ama nyingine wengine wanafanya party na marafiki, wengine wakialika ndugu, wengine wakifanya private, ndio hivyo. Lakini baada ya kusema kwamba alipewa wali maharage kama zawadi katika birthday yake, akajibiwa kuna wengine hata huo wali maharage hajapata, maisha ndivyo yalivyo. Haya, mwingine sema bora wewe, wengine birthday tumezijulia mjini, kijijini hawana habari. Mimi juisi kola ya jelo, bora wewe, mimi sikuzaliwa kabisa. Haya, mwingine sema ndio uwezo uliokuwepo, kikubwa ulipikwa kwa upendo. Sheria ardhi inasemaje kwa raia wa kigeni? Hapa bwana. Haya, mwingine anasema chini ya miaka 18 unaruhusiwa kuwa na uraia pacha. Maana yake ni kwamba huyu Tiffah ana uraia wa South Africa. Ameuliza swali zuri sana shabiki kwamba kwa raia kigeni inahusiana kumiliki ardhi. Kwa hiyo chini ya miaka 18, kwa hiyo Tiffah yuko chini ya miaka 18 ana uraia pacha. Mfano Diamond amezaa na Zari. Zari yule mtoto kampa uraia wa South Africa. Kwa hiyo yule mtoto ana haki zote. Ni Mtanzania pia ni Msouth. Kwa hiyo kwa sasa hivi ana uraia pacha. Atakapojitambua akifikisha miaka 18 ndipo inabidi akubali akane uraia wake kule ama awe Mtanzania. Mwingine sema alafu Taifa ni Mtanzania, Tiffah ni Mtanzania alizaliwa TZ, sio Mtanzania anamiliki passport ya South. Haya, huu ni bishane. Msema kesho ni tarehe 6 na wewe acha kupeleka siku mbele, tuna madeni au sio? Kesho ni tarehe 6. Mwingine sasa kwa kosa nini hapo? Mwingine anasema kwamba mama ni mama, bibi anazaa sasa, anaanza sasa. Jamani, umeniangusha shabiki yako kaka. Mwingine anasema kwamba best mom ever, kwamba ni mama hodari kuliko wengine. Mwingine anasema kuwa makini kutizii, kila eneo lina mgogoro, kuwa makini. Unadhani anakuja kichwa kichwa, kila kitu kimeisha pangwa. Muulizeni, tulimuuliza au ndo style yake ya kubisha hodi. Au sio? Haya, angalia mgogoro wa ardhi tu, maana Bongo hata shamba lako naambiwa umevamia. Kwamba shamba lako naambiwa umevamia. Anasema kaka, lilipo mikononi mwako kabisa, tunakuombea. Ana akili huyu dada, anachompendea tu hapa. Maana yake ni kwamba ana akili ya mbali sana, akafikiria mbali. Huyu sio Mtanzania, atamiliki vipi ardhi? Tayari tushamjibu. Mwingine anasema kwa nini asinunue South? Madalali kazi kwenu. Kitu tu opa na jumba kajenga kimya bila tangaza. Nyie mpenda kuongelewa sasa jamani, watu wene. Haya, mngesema aje amnunulie na maduveti jamani. Na baba haja buy anything. Mngesema oh, I connect this my wish for my lovely daughter. Au sio? Kwamba kwa namna moja ama nyingine ana wish siku moja ampe binti yake zawadi kama Zari anayompatia binti yake Tiffah. Mwingine anasema kwamba kesho tarehe 8 unatuona. Haya, kwa hiyo ndio hivyo. Zari anaelekea kule Tanzania na anaenda kumnunulia kiwanja binti yake Tiffah. Lakini Mama Dangote kama kawaida, hii ni bibi yake Tiffah, hajazungumza lolote kuhusiana na hili ambalo limetokea, lakini na imani kwa namna moja ama nyingine wameweza au sio, wameweza kuwapokea na kwa namna moja ama nyingine wanajiandaa sasa kwa ajili ya ugeni huo mkubwa. Na kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz pamoja na familia yake atakapofanya Zari kitu kama hicho, basi nadhani familia nzima nayo pia itamuunga mkono, kwa sababu tunaona kama mtu kama Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz naye pia hajazungumzia kuhusiana na hili jambo, lakini na imani kwenye kuhusiana na au sio, kuna moja ama nyingine atakuja kutoa comment yake baada ya Zari kumnunulia kiwanja Tiffah. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.